E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha pamoja na video. Hamisa noma kweli kweli mtaani. Si tu mitandaoni bali hata mtaani pia na penyewe anakubalika kweli kweli. Anakubalika kweli kweli. Watu wengi wanahitaji hata kupiga naye tu picha, wengine wanahitaji hata kumshika tu na nini, wengi kweli kweli. Kwa hivyo Hamisa ni wa moto bwana, kashaliteka soko, ni muda wake wa kupepea na maisha. Watu wanasema kwamba Hamisa ni Wema Sepetu wa miaka hiyo. Wema Sepetu wa miaka hiyo. Wema bwana, watu wanasema alichezea wakati wake, hakuweza kufanya kitu kikubwa. Hakuweza kufanya vitu vikubwa ambavyo labda mpaka leo angelikuwa tu anakula pensheni yake, lakini yeye watu wanasema eti kwamba alitumia muda wake kula starehe na nini, akasahau kujiwekeza. Ndio maana sasa hivi Wema Sepetu bwana anaonekana kama hana kitu, lakini Hamisa kiukweli anautumia wakati wake vizuri. Anautumia wakati wake vizuri vizuri sana. Kimuona hapo katika misha ambazo anakuwa anazifanya, basi anajaribu sana kuwekeza na nini. Juma Lokole anakuambia ana ghorofa ambalo wanajenga yeye na Aziz Ki. Wanajenga yeye na Aziz Ki. Kwa hivyo akija kuhamia huko kwake itakuwa ni hatari kweli kweli. Kwa hivyo ni mdada ambaye anajua namna gani ya kuyaendesha maisha, au sio? Sasa hapa Hamisa bwana, baada ya kuwa ameposti picha pamoja na hizo video na kuandika tu kwamba I always wanted to be me when I grow up. I always wanted to be me when I grow up, kwamba siku zote alikuwa anataka kuwa yeye pale ambapo akikua. Akikua alikuwa anahitaji kuwa yeye zaidi na sio kufeki na sio kufanyaje, kuwa yeye kama yeye. Haya. Huyu anasema our very own smart Hamisa anasema keep on being blessed, looking forward to the next. Alafu akamtagi hapa Hamisa Mobetto, hatua na Mobetto, huyu ni akamtagi hapa Dr. Ulimwengu, akamtagi hapa Bright Africans, na akatagi tena pia hatua na Mobetto. Na Hamisa hapa akaja akamjibu kwa kumwekea, by the way ni Spencer Minja, amemwekea ma emoji hapa ya makopa kama yote na kushukuru. Kwa sababu kwamba hilo gauni kesho lipo Kariakoo. Huyu akaja akasema atauze 18,000 kila mtu avae. Huyu akaja akasema wauze tu. Huyu anasema kuwa na bei yake imechangamka. Huyu akaja akasema napenda kila kitu unachofanya mrembo wangu wa pekee, nakupenda sana Hamisa. Huyu anasema Her Majesty, Hamisa Mobetto wangu, dada mrembo kweli kweli, Misaki. Anasema how are you Hamisa? Hamisa utaniua jamani na mazoezi. Kabla sijamaliza kuiga mwendo leo naanza na zoezi la kukenua. Hamisa utaniua jamani na mazoezi. Kabla sijamaliza kuiga mwendo leo naanza na zoezi la kukamua. La kukenua. Okay. Akasema kwamba my superstar Hamisa wangu kipenzi, naomba sana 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 za katoto na Aziz Ki. Mimi nitakuwa house girl wako kama unataka, maana mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Huyu hapa anataka Hamisa zai na Aziz Ki, na kama anahitaji labda msaidizi basi ye yupo. Atakuwa house girl wa Hamisa. Sasa kwamba mimi ni huyo mwenye nywele nyekundu, kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe kipenzi. Huyu anasema kwamba hatua na Mobetto. Asante sana Hamisa. Huyu anasema kuwa beautiful. Huyu akasema kwamba beauty with the brain. Her Majesty, she deserves a crown. Huyu akaja akasema umepoa classmate wangu, mashallah. Huyu hapa anasema Hamisa wangu, anasema kama mtu wa system vile. Huyu hapa anasema umepoa sana Hamisa. Congratulations my baby. Hapa ma emoji ya makopa kama yote. This lady Her Majesty, Huyu anasema kiufupi binti anajituma sana, mashallah, Mungu amzidishie inshallah. Kwamba bwana Hamisa anajituma sana hata tu katika kazi zake, watu wengi sana wanamsifia kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ukimpa kazi anakufanyia kazi yako kiwango cha kimataifa. Anakufanyia kazi yako kwa kiwango cha kimataifa. Ndio maana ma brand kila siku anamtafuta kuwa ambassador wao. Huyu hapa anasema usinicheat mwenzako naogopa. Huyu akaja akasema gauni lipo dukani kwetu. Huyu akasema kwamba my beautiful beauty with the brain next level. Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe kipenzi, my real role model. Natamani sana siku moja tupate wasaa wa kuzungumza. Natamani sana kujua huwa unavukaje vikwazo. Maana ukiwa na nyota kali unakuwa na majaribu sana. Can we? Can we? So huyu hapa anasema anatamani sana kukaa na Hamisa Mobetto japo azungumze kwa muda mfupi. Anawezaje kuvuka vikwazo? Anawezaje kuvuka vikwazo? Anatamani wazungumze kwa sababu anasema watu wenye nyota kali siku zote ndo wanakuwaga na majaribu sana, lakini why Hamisa Mobetto yeye anapepea tu. Yeye anasema nasemaje, Lama sister kipenzi changu, janamke lizuri hili jamani. Huyu anasema mchapakazi, hatua na Mobetto. Hamisa kipenzi na kuomba sana zana Aziz Ki. Amerudia tena comment huyu. Huyu anasema Hamisa wangu, kaweka ma emoji ya makopa. Huyu anasema hakuna mtu asiyempenda Hamisa Tanzania hii. Wapo, wapo, lakini ndo hivyo, wachache. Lakini wapo. Lakini ndo hivyo wachache, ila wapo. So ndo hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.